Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, kipindi ambacho tunarusha mara kwa mara, lakini tulistop kidogo kipindi chetu kwa muda, lakini kama unavyojua juzi tumeanza na kipindi cha Balozi wa Mabaharia. Leo tuko tena Mwananyamala, tumekuja kwa Raskadiole, tumeonana na Raskadiole. Raskadiole katukabidhi ujamaa kwa hizi kutuweza kutupigia story pia. Kama unavyomjua Raskadiole hawezi kuchagua kitu kibaya. Raskadiole anachagua vitu vizuri ambavyo watu ambao walipita kwenda South pia. Kwa hiyo tupo katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, usisahau kusubscribe pia, usisahau kuchoose na kucomment pia. Namba zetu pia za simu ni 0713 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo, na namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Leo tupo hapa Mwananyamala, tumekuja kwa mshikaji wetu na atajitambulisha jina lake ni nani, na tutaanza stori za maisha ambayo waliopitia kwenda nchi mbalimbali. Karibu sana, na jitambulisho ni nani na
Naam, mimi naitwa Mwishe Ahmad Kambi au kwa jina la ushikaji wanataga Pacha au Baba Zakia. Naishi Mwananyamala. Ndio kwetu. Yeah.
Ehe, maisha yako sasa tunataka maisha yako ulivyoanza kutoka Tanzania kwenda South Africa ilikuwaje kuwaje yani?
Maisha yangu mimi bwana, nilipotoka kwanza kutoka kwenda South Africa, kwamba ilikuwa maisha yangu ni nyumbani, nilikuwa natamani, umeona, na nikimwambia bi mkubwa mimi nataka nikatafute maisha South Africa. Umeona bwana? Sasa bi mkubwa akaniambia basi huko South Africa unapokwenda, umeona mazingira yenyewe vipi, una mtu? Nikamwambia watu wapo bwana bi mkubwa. Umeona bwana eh. Kwa basi ngoja kuna mjomba wako kule, ngoja nichukue namba zake. Lazima utawasiliana naye. Umeona? Sawa sawa. Basi bi mkubwa akaniongezea hela kidogo. Umeona? Akapanga, nikaondoka na shikaji zangu kama watatu hivi. Umeona? Tukapanga safari yetu kwenda South Africa. Kwa hiyo tunavyoondoka ni kwenda South Africa, kuna sehemu moja tulifika. Umeona bwana? Hiyo sehemu wakati mimi ni first one, sijui ndio kwanza mara yangu ya kwanza kwenda South Africa.
Ulikuwa passport nayo, visa ulikuwa nayo au ulikuwa hauna?
Ah, niliondoka na temporary.
Temporary ya karatasi ile.
Eh, temporary karatasi tunachukulia Magomeni pale.
Ehe.
Umeona bwana? Eh, sasa tulipoondoka nini na wenzangu wale, tukafika sehemu kwa sababu mwenzetu mmoja ni mwenyeji. Kwa hiyo sababu si wawili sio wenyeji.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa 2006.
2006.
Mwaka 2006. Umeona bwana? Sasa mwenzetu mwenyeji yule, lakini alikuwa na passport kwa sababu kashaenda sana. Umeona, alivyokuja akarudi akajipanga.
Yeah. Alikuwa na mkoba yeye.
Alikuwa na mkoba na ndugu zake ndio walifanya mpango mkoba. Umeona? Na kipindi kile unajua mkoba ilikuwa kidogo changamoto, yani kumtafuta changamoto ya sasa kabidi jamaa kulikuwa temporary tu hapo tunatembea mbona na safari hizi tu.
Ilikuwa changamoto passport eh.
Sasa kutoka na mwenzetu kashaenda, sasa tujui safari tuko na kwa sababu ndio watu wanaishi huko. Sio okay, sababu tujajua chochote kinachoendelea huko kabla safari. Ni kweli safari bwana ni ngumu, asikwambie mtu, na safari na vijibamvua vingi. Umeona bwana? Sasa tumetoka tukafika sehemu moja panaitwa Nampula.
Nampula. Wakati hapa Tanzania Dar es Salaam mmetoka na basi au mmetoka
Eh, Dar es Salaam basi tumetoka hapa na basi. Umeona mpaka Mtwara.
mpaka mpaka Mtwara.
Tulipofika Mtwara tukashuka, kwa sababu tulifika muda mbovu. Tukashuka pale, ni usiku mkubwa pale, ikabidi tulale. Kulala nini, tukaamka asubuhi tukachukua pick up zile zinakwenda boda. Umeona? Tukachukua nini pick up zile mpaka boda. Kufika boda pale tukagonga na templari zetu zile. Umeona? Tukavuka kivuko kile. Umeona? Kuvuka kivuko tukapita upande wa pili tukaingia Mozambiki. Ni Msumbiji yani.
Msumbiji.
Msumbiji tumeingia na moto, ni boda ina moto hiyo.
Na moto ya.
Kweli kuingia na moto, tukagonga pale na moto pale, tukaanza safari. Umeona? Kati hiyo safari hiyo sisi hatujui, mwenzetu ndio anayejua. Umeona?
Yeye ndo ameenda nyinyi, eh?
Kweli tu tukaenda safari, tumekwenda safari ile, tukafika sehemu moja panaitwa Mocímboa, ni usiku huo.
Msimbo wa Ulaya si.
Mocímboa za Bulaya. Lakini ile sisi hatujui chochote, yeye ndio mwenzetu ndio anajua. Umeona? Kufika usiku ile kutembea na ndugu zangu, sikilizeni. Hapa sio kwenda kulala kwenye nyumba au vipi? Hapa tuanze tuni kwenye mgahawa mmoja. Umeona bwana? Pale tukashesheshe mpaka mida inapofika ile asubuhi panapokucha, tunapanga safari ya kuondoka. Umeona? Na mfukoni sasa tuna pesa, na pesa yetu sisi nilikuwa ni ya safari tu ya kupandia, sio kwenda mimi Mimi nilikuwa kama na randi 500.
Ambayo mlikuwa mna shilingi ngapi? Mm.
Umeona, nilikuwa na mirandi 500, nilikuwa na mitikashi.
Mm.
Umeona bwana, za Kimozambiki zile.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Natoka pale asubuhi tunapanda gari tunakwenda Nampula.
Mm. Mm.
Kufika Nampula tukashuka pale Nampula pale.
Mm.
Kukakaa, rafiki yetu akatushauri, bwana sikilizeni.
Mm. Mhm.
Kutokana na hii hela yetu hii, hapa tusichukue basi, tuchukue nini?
Mm. Mm.
Hapa bidi tuchukue nini? Tuchukue traka. Umeona bwana?
Mm.
Tukachukua Tukachukua lori zile.
Maroli yale. Mm.
Tukachukua lori pale, bwana, tukaingia ndani ya lori, tumekaa tukaanza mwendo kuondoka.
Mm.
Tukaondoka na ile lori, tumeenda nayo. Tukafika sehemu moja, ni safari hatua, tukafika sehemu panaitwa Kilimani.
Mm. Mm.
Kilimani pale jamaa akafanya mambo yake yule, akageuka, tukaingia Zambezi.
Mm.
Umeona?
Mto Zambezi.
Yule mshikaji wetu ndo anaanza kutuambia bwana, hapa tushafika sasa Zambezi. Umeona bwana?
Mm.
Hapa kama Zambezi, kwa sababu hapa kwa tumeingia muda wenyewe hapa usiku, gari zinabidi zilale hapa. Umeona bwana? Na sisi katika kulala kwetu tusilale kwa kupoteza.
Mm. Mm.
Umeona? Hapa inabidi tulale kimacho macho kwa sababu kuna mambo watu wengi hapa.
Mm.
Umeona kila mtu ana mambo yake hapa, mishemishe zake.
Mm. Mishemishe zake yani.
Kwa sababu unaweza ukashtukia umelala ukajikuta huna kitu tena. Asubuhi unaamka maisha tena yanakuja kuwa magumu na safari ndio inakuja kufia hapo hapo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kweli tukamsikiza mwenzetu yule. Tumeshesha pale macho, tumekaa macho, usingizi dakika mbili, dakika mbili umeshtuka mpaka asubuhi.
Mm.
Asubuhi pale gari zinawashwa zile, tunashuka kwenye zile gari zile tulilala, tukaingia kwenye pantoni kivuko kile. Ndio kwa mara yangu ya kwanza najua Zambezi, kwa nasikia story tu.
Mm.
Zambezi, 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 Zambezi. Ndio mara yangu ya kwanza naanza kujua Zambezi. Umeona bwana?
Mhm.
Ehe. Maana wenyewe walikuwa wanatuambiaga Zambezi bwana, kuvuka si kolo kuloa.
Eh. Akolo kukuloa.
Umeona bwana?
Eh.
Zambezi bwana, mkavuka kolo kuloa. Umeona?
Maana yake ya kiuni hayo.
Maneno yao hayo. Yaani maneno ya kiuni hayo wenyewe, si unajua?
Eh.
Basi tukamsikiliza rafiki yetu kweli, asubuhi ile alipofika tumeshuka kwenye zile gari tukakuja na sisi ile traka na watu wengine, watu wameshuka shuka kwenye magari yao, magari yanaingia kimpango wao na sisi tunaingia kimpango wetu kwenye kivuko kile.
Na nyie mnapita kwenye njia za panya. Ah, kwenye kivuka.
Tunavuka sasa kwenye kivuko.
Eh.
Tukavuka kwenye kivuko kile, njia za panya baadaye huko.
Ah, okay.
Umeona bwana? Kweli tukavuka kwenye kivuko kile. Sasa katika lile gari lile tulopanda lile, ndio naambia watu bwana, safari mjomba sio siri.
Mm. Yeah. Mm.
Yaani safari usisikie mtu akaja akakurupuka tu kwa sababu na hivi na hivi, kuna safari ni ngumu.
Eh. Safari ya tua.
Safari hatua na safari ni ngumu mjomba. Amini.
Njia ya kiumeni hiyo.
Mimi mwenyewe njia ya kiumeni hiyo. Na mimi nilikuwa nasikia story tu ndugu yangu.
Mm.
Lakini nikaja nikajionea. Na mimi nikaja nikajionea mwisho wa siku kweli tukavuka pale, tukaingia kwenye gari.
Mm.
Kumbe kwa zile gari tunazofuatana nazo sisi na katikati yake yetu na traka yetu tulopanda ile lori, kwa sababu ni lori ni kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kule mbele kwenye ile kichwa kile cha Scania kuna sefu yani ile juu na chini.
Mm. Vitanda vile.
Vitanda. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kwa watu hata 10. Umeona bwana?
Kuna vile vitanda. Hii. Mm.
Wengine chini, wengine juu.
Mm.
Umeona bwana? Sasa kutoka pale tukaingia kwenye basi zetu tunaondoka kwenye malori.
Wakati mshavuka sasa.
Tushavuka.
Mm.
Tunaondoka kufika mbele.
Mm.
Sasa yule rafiki yetu akatuambia bwana, atunong'oneza sasa.
Mm.
Bwana sikilizeni, pale tumevuka lakini kumbe wa jamaa kumbe tupo nao wasi bwana, kumbe maforena kutoka walikuwa wanatokea huku wanajifanya watu wa Kigoma, kumbe wenzetu wale wakutokea nani huko Burundi.
Burundi. Mm.
Sasa akajifanya ongea Kiswahili pale.
Mm.
Umeona? Kiswahili hakijui vizuri.
Mm.
Na pale kuna ulinzi pale.
Mm.
Kweli sisi tukaingia kwenye gari tunaondoka, tukajua tutoboa. Tunafika mbele, trafiki asimamisha lori letu lile.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuna lori kama mbili zimesimamishwa.
Mm.
Zimesimamishwa zile lori, tukaanza kuulizwa mpango.
Mm.
Passport. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Wakati tunaulizwa passport, sisi tukatoa temporary zetu na rafiki yetu akatoa passport yake.
Mm.
Sasa wengine hawa walikuwa na temporary ambazo ni fake.
Mm.
Umeona? Hawa Burundi walipitia hapa kwetu, walipewa kanyanga ni passport fake.
Mm. Ya Burundi. Mm. Mm. Makatasi za feki tu yale. Mhm.
Sasa pale ikaanza tena hatua tena pale ikawa safari sasa ni ngumu kwetu. Umeona bwana mjomba?
Mhm.
Kweli tukachukuliwa pale tukapelekwa polisi, tukakaa polisi. Umeona? Siku ya kwanza tumekaa polisi ile tulipokamatwa ile mpaka asubuhi tumelala kituo cha polisi kile.
Mm. Mm.
Asubuhi tukaja kuchukuliwa.
Mm.
Tulikuja kuchukuliwa, sisi tukashangaa tunapelekwa wapi? Rafiki yetu akatuambiaje?
Hii safari migration, umeona?
Mm.
Lakini hao maskari ya Kimozambiki nimeausha sana. Kwa sababu sisi dokumenti zetu zimetimia, sio tumegonga.
Mm. Mm.
Lakini kutokana na maskari Mozambiki ni wengi kidogo, elimu yao ni fupi.
Ah, fupi eh?
Umeona? Yeah. Kweli sisi tukaomba Mungu pale, wacha tupeleke tunapokwenda. Tukatoka pale mpaka Mshope, kuna sehemu moja panaitwa Mshope, njia panda.
Mm. Mm.
Hii inaenda Tete, njia hii kunaenda Beira.
Mm.
Tukapelekwa mpaka Beira. Mpaka migration yao pale wanatumia Beira.
Mm. Mm.
Kufika Beira kule kweli tumekaa siku ya kwanza pale migration kuangalia mipango yetu, waka bado mambo yao ni mengi.
Mm. Mm.
Tukalala Beira pale siku ya kwanza.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuhusu vyakula nini, wakatuletea vyakula kama kawaida.
Mm.
Tumekaa pale mara kidogo, tumekaa mida kama saa 12 jioni, wanakuja Wasomali, kundi la Wasomali.
Mm.
Ndio kundi la Wasomali pale, sisi tukachukuliwa tukapelekwa sehemu ya kwenda kulala. Sio kwenda kulala ba kwenye guest au wapi?
Mm. Mm.
Yaani umetuchukua migration kwenda kulala, wameenda kutulaza kwenye vituo vya polisi. Yaani vituo vibovu. Mimi hapo ndo nikaona kumbe maisha ndo yanavyokuwa ndo ni hivi. Hapa inabidi sasa hapo mambo ya kuja nyumbani tena ni yasahau. Kwamba kuhusu mama si baba si nani si shangazi ni yasahau.
Mm.
Hapa inabidi hapa sasa hapa tena ingia hapa sasa sayari nyingine.
Inakuingia sasa roho ambayo nyingine sasa.
Kumbe ndo hivi.
Mm.
Kumbe maisha tunavyoishi, kumbe tuko tofauti katika matabaka ya nchi tunavyoishi.
Mm.
Umeona? Kweli muomba Mungu pale. Tukapelekwa kule kwenye kituo cha polisi. Kufika kwenye kituo cha polisi, stendi ya kwanza jamaa akataka kutukaba ndani mle.
Mumo ndani eh.
Polisi. Sisi tukajua ndo sababu section pale tulaze pale. Kumbe akatutia kwenye selo kule. Kwa sababu askari Mozambiki yani roho zao wanazijua wenyewe.
Mm.
Wakatutia kwenye selo. Sasa kule selo wenyewe wako wazaa wengi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ikaanza kurukushani. Purukushani kule purukushani na selo mbovu hatari.
Mm.
Mimi nikasema bwana we, kumbe maisha ndo yanakuwa hivi. Lakini mimi mtoto wa kiume acha nikomae, acha nipambane.
Nipambane. Mm.
Kweli kiongozi. Kaanza kupambana, nikamwambia wanangu hapa nini?
Mhm.
Kupambana. Rafiki yetu akatuambia kabisa, bwana hapa ndugu zangu ni kupambana. Kwa sababu bwana hapa msife moyo wa nini? Hapa tukitusua hapa tu.
Basi.
Yaani tukitoboa hapa Mungu ajalia. Yaani huko fresh tu. Sawa sawa. Kweli. Asubuhi wa jamaa walikuwa tafuja fujo zao pale na sisi tukawaweza wale jamaa. Kwenye kuwaweza kwa tumewaweza kweli, kwa sababu sisi wenyewe Tanzania wabishi mjomba.
Mm. Mm. Mm.
Sio siri.
Watanzania wabishi.
Kweli. Tukatumana nao.
Chafu tatu.
Ya, tukaletea pale na uzushi, kwa jamaa kabila waweze kutuogopa.
Mhm.
Wakaanza hii Tanzaniano la Tanzaniano Tanzaniano. Sio nini wameenda kwenye miselo yao kule. Sisi tukaka kipango wetu kwa selo zetu. Yaani hiyo plani yao sisi watutezesheni watuwekea kwenye choo, kwenye kodi za choo kule. Umeona?
Mm.
Ukiangalia nini? Yani selo zao ni mbovu, yani ile mavi kwenye ile unakunya kwenye mitondoo ile.
Mm. Mm.
Umeona ile?
Mm.
Na wakati maisha yale sisi hatujazoea. Umeona bwana?
Mm.
Kweli bwana, sasa watu wa kiume tushakanyaga basi kama ni maji tunavulia nguo, wacha tuyaoge. Umeona bwana kiongozi?
Mhm. Mhm.
Kweli toka pale migration asubuhi yake wanakuja anaangalia dokumenti zetu vizuri, tunaruhusiwa. Umeona? Katika kuruhusiwa sisi hapo watatu kabisa turuhusiwe.
Nyie sasa. Mm.
Ila wenzetu wengine ndio ambao wa Burundi zikaonekana dokumenti zao zile nini ni feki.
Feki.
Wale ndio kaambia nyinyi inabidi warudishwe.
Mm. Mrudi.
Sasa sisi pale tukaruhusiwa, tukaambia jamani, sisi tuko na mwenzetu katupa akili.
Mm.
Tusiondoke hapa kijinga. Nauli kule tulilipa kule kwenye gari. Ina maana sisi tuondoka hapa tuna nini?
Mm.
Tutatumiaje hela hii? Hii landi tunaenda kutumia kule.
Mm.
Umeona? Na sisi tutegemea hapa tutumie hela hii miti cash.
Mm. Mm.
Tukimaliza jua mpaka tunamaliza Maputo. Miti cash yetu kama ikiisha, tuna landi yetu tunajua tutusaidia mbele.
Mm. Mm. Mm.
Sio tuanze kutumia hapa landi na sehemu hii ni mbali hapa.
Mm.
Kutoka hapa mpaka tuseme sisi tuingie Maputo ni mbali. Umeona?
Kwa utapataje nauli?
Tutia akili kabidi turuke nao migration wale. Tukaongea nao migration pale, migration wale wenyewe wakasema, sasa ndugu zetu watutia nini? Watutia hasara hawa. Kwa sababu watu kama hawa dokumenti zao ziko vizuri.
Mm. Mm.
Umeona, nauli zao washalipa nini? Umeona bwana?
Mm.
Basi ina jinsi ikabidi wale migration wakatugia hela, wakatugia hela, wakataka kutugia nani support nini ya kwenda stendi.
Mm.
Wala kaambia bwana waache wanaenda. Tukaondoka kweli mpaka stendi.
Mm.
Kufika stendi ya mabasi. Umeona bwana?
Mm. Mm.
Sisi wageni hatujui, kumbe ile sehemu ile pale Beira pale ni pabaya.
Mm. Beira pale. Mm.
Beira kumbe pale ni pabaya.
Mm.
Umeona bwana? Sasa yule mwenzetu yule anatuambiaje?
Mm.
Sio tutembee kwa mkumbo, umeona?
Mm.
Mimi ninapokwenda hivi nifuateni nyuma.
Mm.
Sasa sometimes kuna sehemu zingine unakuwa mnapoteana kozi first one. Umeona bwana mjomba?
Mm. Mhm.
Siku yako ya kwanza lazima mtu uwe na mai.
Mm.
Yani ile ushangae shangae, si unajua sehemu ambapo unapokuwa mgeni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa baadaye akatuambia vizuri, bwana ndugu zangu hapa haina kushangaa nini. Na sisi sababu tuna ubongo tukaona wale hapa kujiongeza. Umeona bwana? Kwa hiyo tukatushangaa shangaa nini yeye anapokwenda na bado mbele yake tukifika sehemu nini ya kutupa signal bwana, sikiliza hapa mnanifuata mimi hapa, nifuateni mimi tu na tusongozane kama hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunafuata yeye hatua hatua. Mpaka stendi, mpaka kufika stendi pale akatuambia unaona hela hii hapa hii au sio bwana, hii hapa unakata tiketi hapa, unakata tiketi, unakata tiketi hapa ikadosha. Tukakata tiketi. Na tiketi tunaingia kwenye basi.
Na bahati nzuri basi lilikuwa muda huo.
Ndio linaondoka ujue.
Mm.
Yani kama lilikuwa kama dakika 15 hivi basi iondoke, umeona?
Mm.
Yaani tungechelewa kidogo tungekaa, alafu mwisho wa siku kuja kwa mtihani, sababu sehemu yenyewe ni mbaya kumbe.
Mm.
Umeona bwana? Kweli.
Mngeibiwa ni lazima ni.
Na bei pale ni serikali ya pale sio nzuri.
Mhm.
Umeona bwana? Kweli na mfuko ndo ukishaanza kukatikiwa hela. Umeona bwana safari bwana, ndio kwamba safari bwana jipange bwana.
Kweli.
Kutoka pale sisi na basi ile likawashwa tunaondoka. Na tuondoke tu, wakaingia maskari kwenye basi.
Mm. Mm.
Kuingia maskari kwenye basi letu lile moja kwa moja akatupointi sisi.
Mm.
Yaani inaonekana pale walikuwa kama wamegiana signal.
Mm. Mm.
Sasa sisi wana maskari wale.
Mm.
Rafiki yule mwenzetu yule, au sio bwana?
Mm.
Akatuambiaje? Hapa dage hapa tunajitetea.
Kwa tukamwambia bwana sisi tunatoka immigration, tulipo dokumenti zetu ziko safi.
Umeona bwana? Na askari kwa kike na kiume.
Uzuri wake askari wa kike alikuwa na huruma. Umeona?
Mm.
Kuongeongea nao pale basi wakataka hela kidogo kwa sababu tuko na mitikashi ilibakia ile, tukatoa mitikashi tukawapa. Umeona tuliwapa kama nini ilikuwa skwenta ile.
Mm.
Tukawapa skwenta, wakachukua hela wakashuka kwenye basi na basi naondoka muda huo huo. Kaambia ndugu yangu, akaniambia sasa sikilizeni, tusikae siti moja kama hivi.
Mm.
Hapa kila mtu akae siti yake.
Siti yake, eh?
Umeona bwana, na mnapokuwa kwenye siti au sio bwana, mnapokuwa kwenye siti
Mm. Mm.
Usisikie mtu akupa sigino.
mtu anakuongelesha ongelesha, wewe mikausho mikali hii safari.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Kweli.
Kwa ndugu yetu katupa akili.
Kwa tukakaa pale kwenye basi.
Kausho mikali.
Mtu atakakuuliza, yani mtu akukutani wewe, yani wewe uko busy yani. Usitaki kujifanyia nini, mtu
Mwisho wa siku linakukuta mwenyewe anakuambia sasa hapa nikukuta juu hamna mtu anakufuata. Sisi naendelea safari tu.
yani sheria kibaharia ndio ilivyo.
Mm.
Umeona?
Kweli. Basi naondoka. Tunaondoka nafika Mshope. Mshope basi imesimama pale.
Mshope.
Mshope. Wakati ukitoka tena Beira ukirudi tena lazima ufike tena Mshope.
Mm.
Njia panda pale. Huku naenda Tete, hii ndio unapenda Maputo, hii kuna rudi nyuma tena Zambezi.
Mm. Mm.
Kweli. Fika Mshope basi imesimama ile. Umeona? Bwana akatupiga signal wewe hapa na kushuka mna nini hapa ukisikia chochote kile kausheni.
Mm.
Umeona bwana, kwa tumekausha. Gari imesimama simama pale, tunakuangalia kweli watu wanakamatwa kamatwa nini. Sasa askari wakata kuja kwenye basi letu lile. Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sababu simama.
Mm.
Na bahati nzuri dereva alikuwa si
Kama yani kama ni Mungu, kwa sababu tulimuomba Mungu yani. Kwa kila safari tunapokwenda kila hatua tulikuwa tunamuomba Mungu.
Mm.
Umeona? Tusikute vijiba mvua visije vikatukuta kama vile tena.
Dua ni.
Maana safari inataka kututia ugumu.
Mm.
Umeona? Na mambo tuliona nyuma kule ilikuwa sio poa.
Mm.
Kwa sababu kama Mozambiki mimi nikaamini kweli Mozambiki sio nzuri. Umeona? Na katika michakato ulikuwa unasikia Mozambiki kwamba Mozambiki bwana unaweza ukapotea, yani ni nchi hatari.
Ni nchi hatari. Mm.
Ione tu hivi lakini ni nchi hatari. Kwamba unaweza ukapotea, yani ukachukuliwa ukapelekwa jela ukapotea tu wala ukusahau.
Mm.
Umeona? Tukaomba Mungu pale mradi tuvuke pale. Kweli umeona bwana kiongozi?
Mm.
Tukatoka pale sisi na basi letu Mshope, dereva askari akakuja kuingia kwenye basi, basi imefunga mlango hilo linaondoka. Tumetembea na mimi nikijua Maputo ni hapa karibu tu hapo. Na mwamba anatupa hope kwa sababu yeye simu zetu tunajua tena kishinda sana nini afu bado una uchungu napo.
Eh.
Bado bwana hapo tu tunakwenda mbona mpaka kiza kinaingia.
Hatufiki.
Hatufiki.
Mm.
Tukafika sehemu
Wasoba kiongozi tukalala.
Mm.
Basi kapaki pale kwenye nini wanaita nani hizi kwenye hizi gate zao hizi.
Mm. Mm.
Kwamba bwana saizi usiku bale kwenye beli zile.
Kwenye beria. Mm.
basi hizi saizi haina kutembea.
Mm.
Umeona? Usiku.
Wenyewe wanajua kwa mbele itakuja kutokea nini kwa sababu ni sehemu zenyewe za hatari.
Mm.
Umeona, kwa sababu wale ubakia sehemu zile yani kwenye misitu ile sio watu wazuri mpaka leo hii yani na kusema kwenye Mozambiki.
Mm. Mm.
Kweli tukakaa pale mpaka asubuhi, kufika asubuhi nini basi zinatekenywa, mara sisi tunaondoka na basi letu, basi mengine au tunatembea. Kweli tumeondoka tumekwenda tumekwenda mpaka sehemu moja Mashishi. Mshikaji anatuambiaje, umeona hapa? Hapa ndio Mashishi, tumetoka Mashishi, anatuambiaje unaona hapa hapa Shaishai. Anatuambia sasa, umeona hapa hapa Shaishai hapa, sasa Shaishai ndio hapa.
Mm.
Maputo ipo mbali.
Ni kweli
Kwa pale alikuja kutuambia Maputo ipo mbali. Ndio sasa natoka pale sasa Shaishai.
Mm.
ndio tunaingia sasa Maputo sasa.
Ndio tunatafuta Maputo.
Mm. Mm.
Yaani kama masaa kadhaa tu tushaingia Maputo. Hata masaa 4 hivi, kwenye masaa 4 hivi.
Tushaingia Maputo. Na maana Maputo sisi tumeingia saa 6. Na siku kama ya leo Jumapili. Umeona? Saa 6 tunaingia zetu Maputo. Kufika Maputo pale tukashuka. Kwenye kushuka nini? Yule mwamba akatuambiaje, bwana wanangu sikilizeni, au sio bwana? Mimi nakwenda zangu Mafalala. Umeona? Hapa nyinyi nakuelekezeni mtatoboa tu.
Ah,
Sisi tukamwambia wewe ndugu yetu tu, sisi tumetoka na wewe, au sio bwana? Wewe unaenda Mafalala, kumbe Mafalala kule anaenda kwenda kuna sehemu kumbe kwa Bongo, au sio bwana? Kwa Bongo ambapo wanapiga piga issue zao nini, sio unajua? Kumbe atakwenda kuweka gap kwa sababu yeye pale tayari kashashiwa mpango. Yaani bora angetuambia bwana mimi hapa mpango sina. Kama vipi sisi tungekuwa vipi tukomae kibishi tutambushe hata sisi bwana tutaongea ongea hivyo kibishi bishi. Au sio bwana?
Muunge mumchangie wewe mali muende.
Ili mradi Kwa hiyo mimi naanza Mafalala. Kweli Mungu bwana na dua linasaidia muda mwingine. Unaona bwana? Kweli kuna mshikaji mmoja anaitwa Nesto. Yaani mimi nilimdharau nikamwona kama mtoto mdogo.
Nesto.
Nesto.
Unaweza kujifuta majasho tu eh.
Nesto.
Nesto.
Ni mtoto mdogo tu Nesto. Yupo hapa anakunywa kunywa dawa.
Hapa naye.
Nesto yule tunashuka tu kwenye ile basi. Tukachukua kidaladala sasa. Kile kidaladala tunaenda zetu town kule kwenda kutafuta kivuko. Unaona bwana? Kwenye kushuka kwenye kivuko kwenye daladala ile tunakuta kina Nesto. Au sio bwana? Ndio Nesto. Mimi simjui ila rafiki mshikaji wetu kaishi naye yani bichi moja Durban huko. Umeona bwana? Akanamjua.
Natali huko.
Akanambia mimi naenda zangu Mafalala bwana, vipi washikaji hawa? Akamwambia washikaji hapa ndo First One, au sio bwana? Mimi nimewapa kampani nini, au sio bwana? Walikuwa wanataka kuja Lizonga. Sasa unaenda Mafalala, si uende nao tu na siku leo Jumapili leo magoli rafiki yangu. Ah bwana sina nini. Nesto akasemaje? Oya. Wewe naye sio mtu na wewe nawe. Hapo tu mwanangu, mimi hapa sikuelekeza hapo sasa natambuka tu. Nesto akasemaje? Poa mwanangu, mimi naondoka nao. Nesto akaniambia poa, mimi naondoka, twendeni wanangu. Kweli sasa nikimwangalia naona huyu mbona mtoto mdogo tu, afu ningejengelea mbona ile mbavu afu ile. Nikimwangalia dogo huyu hapa huyu.
Nakwambia nenda nao tu hawa.
Nitaenda nao hawa. Kweli katubeba watu wawili. Dogo anambia sasa sikilizeni. Umeona hapa? Kivuko kile. Umeona bwana? Huyu hapa anaenda zake Mafalala, si unajua huyu aondoki leo huyu. Huyu anaenda Mafalala kwenda kukaa kuunga unga, saa nyingine ana kitu nini. Sasa ambia kama angekuwa na kitu sisi tunge hivyo hivyo kibishibishi, sisi angetuambia, sisi tungetoa madosho yetu, tungemchangia hiki hiki na andika za nini. Tungetembea. Umeona? Kwa sababu tukishafika hapa sio kesi vyovyote vile, ni madi tuingie kule, kwa sababu hapa ni tushakula tayari ng'ombe mzima yani. Yaani bado mkia tu. Umeona? Sasa kwa kuambia tu bwana, vipi wanangu, hapa tunatambuka hata kibishi tunasonga tukibishi mali tutambuke, tukiingia mtaani tutaongeana tu namna gani, tufike mpaka matauni huko.
Tuingie ndani.
Kweli bwana kiongozi. Sasa yule Nesto akatuchukua pale. Akatuambia bwana sikilizeni. Sasa bwana nifuateni mimi. Umeona? Kumbe mimi nilikuwa sijui, kumbe yule mtoto kashapanda meli zaidi ya mara 6 Debe. Mimi watu wazima wanakuja kuniambia ndugu zangu, wananiambia ah, yule mtoto mwanangu bora, yani mwanangu mtoto pisi kweli, yani wewe muone vile vile, yule mtoto yule mbishi kuliko hata nyinyi hapa. Mimi nikashangaa. Nikimwangalia mtoto mdogo tu.
Nesto huyo.
Nesto.
Tutamwomba naye tupige naye story pia.
Unaona bwana? Kweli mimi nikatoka pale, Nesto katuongoza, bwana nifuateni mimi kama kawaida. Sio tuongozana hivi tutembee pamoja hivi. Huyu hapa anakuja nyuma, yeye anatangulia mbele, wa nyuma, wa nyuma. Kweli tukafika mpaka kwenye kivuko. Kufika kwenye kivuko pale na mdogo wangu huyo ndo anaondoka nayo. Anakaa Kinondoni hapa nyuma hapa Liverpool anaitwa Dula. Mpaka leo bado yuko Jozi.
Yuko Jozi.
Kwa sababu nilimchukua bado yuko mdogo mdogo.
Ah, okay.
Yuko Jozi mpaka leo. Na kakulia ni yani makuzi yake mengi ni South Africa. Na nilimchukua na alikuwa analia kwenye safari, sio siri. Yani dakika za mwisho akawa analia. Kwa sababu hakuamini, anaona mbona nazidi kwenda alafu ile namna gani sielewi, umeona, akawa analia. Si unajua ile utoto sasa akaanza tena mawenge. Na ile vijiba mvua tukutana navyo njiani zile nini tabu zile. Kweli tukatoka pale nini mpaka kwenye kile kivuko tukakata tiketi kama kule Kigamboni pale tunavuka. Tukakata tiketi pale, tukakata tiketi tukakaa pale, si bwana, pantoni anakuondoka, tuingia kwenye pantoni yetu tunaondoka. Kwenye kuondoka nini kwenye pantoni ile pale tunashuka. Akatuambia bwana, ndugu zangu sikilizeni. Hapa bwana tusiende wapi? Tusiende stendi kule. Umeona? Kule stendi kule ni Arusha. Umeona kule King'ong'ongo. Umeona? Hapa tunachofanya hapa kufanya nini hivi hapa? Nifuateni mimi. Umeona mimi? Tunapoenda kule stendi kuna sehemu hivi kuna senyenge limetobolewa. Umeona? Ukipenya unadondokea bichi yani. Umeona? Bichi ile. Bichi Katembe.
Kweli nilikuwa namfuata ti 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 ti.
Katembe katembeeni hiyo.
Hiyo natafuta katembe tena.
Mm.
Kweli kaingia kwenye tobo kadondokea bichi, na sisi tukaingia kwenye tobo tukadondokea kule. Tukatembea, watu wanaogaoga nini ile, si unajua kiongozi?
Mm.
Watu wanaogaoga nini, wengine wanavua kule. Tukakaa kuna nyumba zile, nyumba za bichi zile.
Mm.
Tukakaa hivi tunaiangalia bahari ile.
Mm.
Na ndege inashuka ile, ngabda bwana, angalia mijengo la Maputo ile pale, sasa bwana mwamba Antonio ambaye wewe hapa bado hujafika. Huko tukifika huko sasa utaona.
Ndio utajionea mwenyewe.
Sema hapa omba Mungu, hii ndio mara mwisho kuomba Mungu. Umeona bwana, tutambuke hapa. Ni kweli kiongozi.
Mm. Mhm.
Kweli bwana. Dogo ule pale ule kakaa pale kaangalia saa yake pale, kaniambia sasa hapa tuondokeni kwa sababu siku ya leo hawa jamaa wametulia wanafanya mambo yao tu.
Mm.
Kweli tunatoka. Lakini lengo letu kumbe siku ile ile hatukuweza kufika. Umeona?
Eh.
Tukatoka pale. Umeona bwana mjomba?
Mhm.
Ndani kwa ndani mita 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 mita, tukafika sehemu kuna kituo cha polisi. Tunashaka naitwa Jomba, Jomba kuja hapa.
Mhm.
Kuja Jomba. Nenda hadi pale, akatuuliza vipi? Mnaenda wapi? Sasa bwana tunaenda zetu. Tukawadanganya yani, tunaenda zetu kwa sababu mwanetu hakujua. Tunafika Salamanga hapo mzee. Akaambiaje, nyinyi mnaenda Afrika de Sul. Nyinyi mwende Salamanga bwana. Wewe Mtanzania unaweza kwenda kuishi Salamanga pale. Wewe unaenda Afrika de Sul. Umeona? Sasa hizi jioni hapa kiza kinaanza kwenda hiki. Saa 10 mpaka mje kufika huko. Tembo njiani. Bwana tembo namna gani? Sasa kumbe pale wale askari wengine walikuwa wanatumaini ndio wakae, yani si pale yule askari anatuongelesha kwa sababu anajua Kiswahili. Yaani pale kwa sababu zamu yake akitoka, zamu yake ile nani, yani wenyewe wasemaga lindo lake akitoka yeye, kwamba sisi tusema tubaki pale tusikilizie pale hadi asubuhi ndio tuondoke.
Ya Malindo yani pale. Mm.
Yaani kwamba pale pale waje kutuzuru wale askari wengine kwa sababu hawajui Kiswahili hao. Na askari Mozambiki kumkuta hajui Kiswahili ni shida.
Mm. Mm.
Bora hata kidogo anakijua Kiswahili au Kiingereza, kwa sababu askari wengi sana Mozambiki Kiingereza hamna Kiingereza wala Kiswahili hakuna.
Mm. Mm.
Lugha yao wanaongea sana Shangani, wanaongea Portugizi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kweli tukatoka pale au mdogo mdogo askari katuruhusu tunaondoka mdogo mdogo, akatuambia Jomba, angalieni tembo mbele. Haya, mdogo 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 tumetembea yani kiasi cha hatua mpaka sasa miguu yenyewe unaisikia, miguu haitaki.
Mm. Miguu haitaki.
Umeona bwana kiongozi?
Viatu vizito.
Bwana wewe viatu una vizito. Sasa mimi ndo kama jiuliza, naambia mdogo wangu sasa hapa ndo uvae ile kibla zameni buyu si umevaa watu kizito. Si unavua hapa.
Mm. Ah.
Unaanza kutupa, unaanza kutembea peku, na kutembea peku si shida hii.
Mhm.
Kweli na kumbe watu kumbe wanaongeaga ukweli bwana.
Katembe katembeeni hiyo.
Wapo katembe katembee. Tumetoka pale tukafika sehemu kuna kijiji sasa nikiza kinaanza kuingia ingia, kuna vijiji. Yule rafiki yetu akatushauri akatuambia, sikilizeni, katika Mozambiki sisi wenyewe tumeiharibu. Umeona Watanzania. Kwa hiyo hapa haina shida kwenda kuomba, maana sisi tunasema kama vipi wenzetu tukaombe sehemu ili tupate kula kujistiri, kesho tuondoke.
Watanzania hifadhi ya.
Sema tutajaribia. Hapa ni mwendo kwenda kulala juu ya mti.
Mm. Na
Ndio kwa mara ya kwanza mimi naenda kulala juu ya mti.
kwa jeshi yani.
Ai, msitu mkubwa.
Mm.
Kweli tukalala, tukatafuta mti mrefu tukaenda juu tukalala kwenye mti. Na hiyo sio kulala usingizi.
Mm.
Yaani umeegesha tu, baridi kali.
Umeegesha kisungura hiyo inaitwa hiyo.
Baridi kali. Mimi nikawa najiuliza maswali kiongozi.
Mm.
Nikawa nawaza dabi mkubwa nyumbani hivi hapa kama unakufa sehemu kama hizi kiongozi. Hivi inakuwaje?
Inakuwaje? Mm.
Hakika yote kutafuta maisha hii.
Nyumbani nimeacha nyumba.
Nyumbani nimeacha nyumba. Umeona bwana afu muda kama huu hapa nyumbani po kwenye kigodoro namna gani nini da nimejisinzia nini.
Mm.
Unaangalia kideo bwana wewe.
Mawazo kibao.
Mwanzo kibao.
Mpaka unajutia safari kwenda ni.
Yaani mpaka mtu sometimes unajutia, yani unaona kwa nini sasa nimekuja afu hela yangu mwenyewe sasa hivi naanza kujitesa kama hivi. Umeona? Alafu chengine sasa nikawa najiuliza hivi kama natokea. Yaani hapo tena kwenye nafsi yangu hapo.
Peke yako.
Wenzangu tumekaa hivi naona pale kila mtu kwenye nafsi yake akawa anaanza kivyake.
Anawaza kivyake yani.
Na mimi hapa nikaona hapa kila mtu anaanza kivyake.
Eh.
Kwa sababu nakuta mimi nawaza hapa kama natokea chui na nasema msitu mkali huu wa wanyama wakali. Kama natokea chui anapanda juu hivi nakuaje hapa sasa hizi hapa?
Mm. Mm.
Au linatokea chatu huko linapanda juu huko linakuaje hapa? Basi ya kujiuliza sana. Si unajua ile.
Eh.
Situ kweli imefunika lile, ukiangalia hivi ni situ imefunika mti simeenda ule mrefu ule.
Eh.
Yaani ile toto. Basi kwa naomba Mungu, tunaomba Mungu, naomba Mungu, tunaomba Mungu, si wenyewe tukajipa hope pale, katika kujipa hope pale si wenyewe ikabidi asubuhi sasa pana tunasikia jogoo na wika ile, naambia oya Vijiji vipo mbali hapa nini sasa tumeviacha nini, kweli asubuhi pale tushuke.
Eh. Mm.
Mshikaji akatuambia tushuke asubuhi asubuhi sana kama hivi, yani bado bado kiza kiza hiki. Wanyama wakali wanakuwa wanatembea tembea.
Mm.
Kwa hiyo hapa inabidi tufanyeje? Inabidi hapa tusikilizie kwanza kidogo. Tukasikilizia kule kwenye mti juu kule, mara magari magari yanaanza kupita pita tu, tukashuka. Kwenye kushuka nini chini kuna kanga kibao, njaa inauma, unajua ile.
Mm.
Nikamwambia mwanangu hapa kama nakota hapa kajio ni mwanangu tunapiga hata kanga tunabanika hapa.
Mm.
Mwanangu akaniambia, mwanangu sije kutafuta kesi nyingine bwana.
Mm.
Hapa ikomaa tu sababu mbele hapa kuna kijiji hapo. Tunaweza tukachukua hata pau yani.
Mm.
Unajua ile mikate yao ile ya vumbi ile pau.
Mm. Mikate.
Kweli bwana. Tukashuka pale, bahati nzuri kijiji kimoja kipo mbali, panaitwa Salamanga hapo.
Mm.
Kweli tukatoka hapa kwa mguu wao, kwa mguu, kwa mguu, kwa mguu. Tunafika sehemu moja kuna daraja.
Mm.
Umeona bwana? Ndio kijiji cha Salamanga sasa hicho.
Mm.
Kuna daraja kubwa ile. Ile daraja lile nakuta askari kasimama pale Kaburu na askari wa Kimozambiki.
Mm. Mm.
Kumbe Kaburu na mimi ndio first one kumuona askari wa Kaburu mjomba hivi live live yani.
Mm. Mhm.
Unaona zaidi.
Mhm.
Kweli nikasema yes. Pale sasa ndo nikaanza kupata maopo pale.
Mm.
Nikaona kweli mwanangu South Africa tushafika mwanangu.
Mm. Nikaribia ni.
Na mwamba tuambia askari wa Kaburu pale, mimi nikiangalia askari wa Kaburu wa Mozambiki. Unaona bwana mjomba?
Mm. Mhm.
Kweli kutoka pale tukavizia pale askari wa Kaburu kaongea ongea na askari kibango bango, mara kaingia kwenye ule mpiga pua wao, wanaondoka wale. Umeona sisi tumevuka ile daraja upande pili watu wachota maji nini. Mwamba akatuambia angalieni bwana hilo dude hilo msisogelee sana karibu hilo mto hilo. Kwa sababu nakuwa na mamba hilo, umeona? Wale wazee wachota maji, wachawi wachawi huko kibao.
Mm. Mm.
Kweli kumbe muda huo kuna mshikaji naye alikuwa kakaa, kuna kisehemu hivi kuna kibanda vimejengwa kakaa, kumbe nasubiria company. Umeona bwana?
Mm.
Kweli tumekaa pale. Kwenye kukaa pale tumetulia pale. Tunaona maji yetu. Ngoja jua litoke toke sababu wanyama kidogo watembee, wakimbilie kimbilie kwenye mito kwa sababu ukipita asubuhi sana ule.